Raze, ni marketing manager Skechers Tanzania. Leo ni uzinduzi wa duka letu la Skechers pamoja na Red Tag ambalo tumetoka. Kwa hiyo tumemkaribisha Mheshimiwa Waziri kuja kutusaidia katika ufunguzi wa duka hili. Duka hili ni la Watanzania wote wenye uwezo wa aina zote. Kwa hiyo nawakaribisha sana Watanzania muweze kufika kununua viatu vyetu. Tuna viatu vya kila aina, tuna viatu vya mazoezi, tuna viatu vya ofisi, tuna viatu vya movement za kila siku. Lakini vile vile katika upande wa Red Tag tuna nguo aina tofauti, tuna viatu vya aina tofauti. Kwa hiyo viatu hivi na nguo hizi na vitu vya urembo vipo kwa ajili ya Watanzania. Tuna vitu kuanzia 5,000, 10,000, 15,000 kwa bei yoyote. Kwa hiyo tunachokijali ni kwamba wewe fika kwenye maduka yetu yote uangalie kile kinachokufaa kulingana na bajeti yetu. Kwa hiyo tumemwalika Mheshimiwa Waziri kama aje kushuhudia ambayo yamefanyika leo. Asante sana, naweza nikamkaribisha waziri naye.
Nashukuru nimefika hapa Mlimani City kufanya uzinduzi wa maduka mawili. Kuna duka la Red Tag na duka la Skechers. Kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru vijana wenzangu kwa kunipa heshima ya kuja ku launch tukio hili muhimu kwenu na pia hata sisi serikali. Mmeonyesha jinsi gani vijana mkijituma katika biashara na sisi serikali kwa namna mnavyojituma kama hivi, niko hapa kuwa encourage na kuwapongeza kwa hatua hii. Kwa kweli nimependezwa upande wa Red Tag, unaona section zote za nguo, akina mama, akina baba, watoto, rika zote, na kikubwa zaidi mmeongea na wenye viwanda huko mnakotengeneza kwamba hata bei elekezi kwa Tanzania imekuwa indicated kwamba hii nguo ukinunua Tanzania inauzwa kiasi hiki. Kwa hiyo nawapongeza sana, na kwa uwekezaji mlioufanya pia mmeajiri vijana na kina mama. Red Tag peke yake mmeniambia kuna wafanyakazi kama 200 hivi. Kwa hiyo sisi jukumu letu serikali ni kuhakikisha tunawatengenezea mazingira mazuri ya kufanya biashara ili muweze kuendelea kuajiri zaidi na nyinyi mfanikiwe katika malengo yenu ya biashara. Kwa hiyo nawashukuru sana na nawapongeza serikali, tuko na nyinyi vijana kama nyinyi mkijituma katika ujasiriamali na mkafanikiwa, mnainua vijana wengine ambao wanatafuta ajira. Kwa hiyo serikali tuko na nyinyi. Changamoto ambazo umeniambia, ofisi yangu iko wazi, nitawapeni mawasiliano na nitumie nafasi hii kuwa encourage vijana wengine wajasiriamali. Wekeni mipango yenu ya biashara na tukaribisheni tuje tuwafungulie, na taasisi zote ambazo ziko chini ya serikali, azima yetu ni kuhakikisha tunakuwa na nyinyi katika biashara mnazozifanya. Tunajua tukiwasaidia tunakuwa tumesaidia nyinyi kuajiri vijana wengine ambao wanaweza wakawa sio wajasiriamali, lakini wamepata elimu ya biashara, wana ujuzi ambao wakiungana na nyinyi kama wajasiriamali, basi kwa pamoja tunaweza tukasaidia kujenga biashara hapa nchini. Na nimekuwa nikiwaambieni Tanzania tunazidi kuifanya iwe ni nchi rafiki ya kufanya biashara. Tanzania tunazidi kuifanya iwe ni nchi rafiki ya kujenga viwanda, na sisi Tanzania tunataka tuzalishe, tufanye biashara na nchi za jirani ambazo hazina fursa kama zilizopo Tanzania. Sasa hivi Tanzania tunazidi kuboresha miundombinu ya anga ya Tanzania na mashirika mengine ya ndege. Tunazidi kuboresha njia za usafiri wa barabara, kuhakikisha mikoa yote inaunganishwa, wilaya zote zinaunganishwa na barabara za uhakika, ili wajasiriamali hata ukiwa mikoani na mazingira mazuri ya kibiashara ambayo serikali inaweka. Tunataka vijana popote mlipo, uwe mkoani uwe mjini, mfanye biashara kwa kujiamini. Hii ni nchi yetu, na unaona Mheshimiwa Rais wetu Magufuli anazidi kuamini vijana hata katika nafasi serikalini. Lengo ni kuwasaidia vijana wenzetu tuweze kulijenga taifa hili na kutegemea sisi. Kwa vijana, wakati tuna nguvu leo, sisi ni vijana, kesho ni wazee. Tutumie muda wetu vizuri kuchapa kazi, na ndio maana nimefurahi sana kuja. Naona meneja wa mauzo ni kijana kabisa. Kwa hiyo nawapongeza sana na washukuru waandishi wa habari kwa kufika, na kupitia kwenu ni wasihi sana vijana wa Tanzania.
Tutumie muda wetu vizuri kufanya kazi. Serikali ya awamu ya tano iko na nyinyi. Uwe mjasiriamali, uwe shuleni, timiza wajibu wako ili pamoja tuweze kulijenga taifa. Na katika biashara ambazo nimeziona bidhaa, of course kuna Red Tag, lakini hapa tuko Skechers, ni duka exclusive kwa ajili ya kuuza viatu, na nimeona kuna fursa iwe ni Red Tag kwa upande wa nguo au Skechers kwa upande wa viatu, pia mfikirie kuwa na section ya bidhaa za Tanzania. Kuna viwanda vya nguo na tunataka kuunganisha, kuna ile sera tunayo inaitwa Cotton to Cloth. Kuna viwanda vya nguo nimeshavitembelea vya textile, wana bidhaa. Kwa hiyo nitawaunganisha nao ili ka section kamoja ile made in Tanzania, na nyinyi mtusaidie kupromote hizo brand ambazo ni made in Tanzania. Kwenye viatu tunataka sisi ni wafugaji wakubwa, kama si wa pili Afrika baada ya Ethiopia, sisi tunafuata. Kwa zile ngozi ambazo zinachunwa kwenye ng'ombe, lazima tujenge viwanda vya ndani, na tayari kuna viwanda ambavyo vinatengeneza viatu vya hapa hapa nchini. Kwa mnaweza mkawa na ka section pia ka made in Tanzania kwa upande wa viatu, na wale tukiongea nao tunaweza tukaangalia hata maeneo ya vikwazo ambavyo wao wanakumbana navyo, lakini na nyinyi kwenye upande wa kuwezeshwa ili hizo section ziweze kuuza zaidi, tunaweza tukakaa tukaangalia ili kupitia store zenu hizi ambazo mmeziweka kisasa, karne ya 21, kila kitu kiko computerized, basi wakati mnauza bidhaa ambazo ni import, lakini pia mtusaidie sehemu zenu za biashara ziwe pia ni sehemu za kunadi brand za Tanzania. Tukifanya hivyo na kadri mnavyokuwa, mnaweza mkafika mahali mka-attract hata hizi manufacturing plants, baada ya kutengenezea kule nje, mkasema tuna soko kubwa tayari Tanzania, na Tanzania ni sehemu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Tanzania ni sehemu ya SADC, soko limekuwa, kwa hiyo njooni tuweke kiwanda cha nguo. Kama ni brand ya Red Tag tunaitengenezea hapa hapa Tanzania, kama ni brand ya Skechers tunaitengenezea hapa hapa Tanzania. Lakini wanasema hata mchicha ulianza kama, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Nyinyi mmeanza vizuri, kwa hiyo tutaendelea kufuatilia ili mkue katika biashara hii na hizo ndoto za kualika wale wa manufacturer wakaja kutengenezea hapa. Nyinyi baada ya kuprove kwamba kuna soko kubwa la Tanzania na nchi za Afrika Mashariki na SADC, tunaweza tukawashawishi wakaja wakawekeza, ili na nyinyi sasa tutengeneze wakina Mzee Mengi wengi wa Tanzania. Na hiyo ndiyo azma ya rais wetu, ni kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri, wajasiriamali mkue, mdogo awe mkubwa, mkubwa awe mkubwa sana, muwe multinational companies, ili tujenge Tanzania ya uchumi wa viwanda. Nawashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri, kama ulivyosema, SADC inakuja hapa na tutakuwa na ugeni mkubwa sana. Vijana hao wanaojitokeza kuhakikisha wanawekeza wana nafasi gani katika wakati huu ambao tutakuwa na ugeni karibia mwaka mzima ambao wageni watakuwa wanaingia na kutoka hapa? Bahati nzuri umewahi tu kwamba bidhaa ambazo tunazo zinaonekana za umangani zaidi, si za Kitanzania. Kuna nafasi gani wao kama wao, kwa sababu kutakuwa na mkutano mkubwa, ikifika saa 8 watu wanatoka kwenda kutembelea baadhi ya sehemu. Wito gani unaotoa kwa vijana kuhakikisha kuwa na bidhaa ya Kitanzania?
Wito ninaotoa kwa vijana, kama nilivyosema kwenye utangulizi, azma ya serikali, tunaponunua bidhaa ya nje, ina maana pesa tunayoipeleka kununua kule tunakuwa tumetengeneza ajira kule kiwanda kiliko. Lakini kwa mwanzo vijana hawa unaona wametumia brand ya, yani wamekuwa ni sehemu ya brand ya Red Tag. Red Tag ni brand duniani na Skechers ni brand duniani. Lakini kampuni hizi ambazo ni multinational, ukianza nao kama mlivyoanza, mkawapa takwimu za soko, soko la Tanzania likaonekana ni kubwa, na Tanzania ni sehemu ya Afrika Mashariki, watu milioni 160 wa Afrika Mashariki ni soko kubwa, lakini Tanzania ni sehemu ya SADC, zaidi ya watu milioni 460 nchi za SADC. Wale wanashawishika, na kwa vile mkakati wa serikali ni kuweka mazingira wezeshi, kwa hiyo mazingira mazuri ya kufanya biashara, mazingira mazuri ya kujenga viwanda na soko kubwa la SADC ni fursa sasa kwa wenye viwanda kuja hapa na kuungana na partners wao Vijana hawa wa Tanzania ambao ni wajasiriamali wazuri kuweka viwanda hapa. Kwa hiyo hii wiki ya SADC ya viwanda, mkakati wa serikali ndio huo. Kama mlikuwa mjajiandikisha, basi ndio faida ya waziri kuja kufanya uzinduzi. Nitawasiliana na secretariat ya maandalizi ili na nyinyi mshiriki muweze kushowcase kwamba hizi bidhaa pamoja na kwamba mnazinunua kutoka nje, lakini kuna fursa ya katika sehemu ya maduka yenu kuweka section ya bidhaa za Tanzania, viatu, nguo. Na mimi nitaongea na wenye viwanda ili wakae na nyinyi tuangalie namna ambavyo mnaweza mkawa na ka segment ambako kanakuwa kana bidhaa za Tanzania, ikiwezekana na wao wachangie kwenye kale ka gharama kakuwa na hiyo segment. Lengo ni kupromote brand zetu, na mliniona wakati niko Arusha, nilienda kwenye kiwanda cha nguo, bidhaa nguo zote ambazo wanatengeneza zinaenda Marekani. Sasa nikawaambia Watanzania, ndugu zangu, wa Marekani wana utajiri mkubwa. Pamba inayolimwa na Mtanzania inatengeneza nguo hapa, wao wananunua nguo zote. Sasa kwa nini sisi tusipende chetu? Lakini ili nguo hizi ziweze kuuzwa zinahitaji maeneo mahususi kama hivi kwenye supermarket, ili yeyote ambaye anakuja Dar es Salaam, maana kwa Mlimani City hapa watu wa mataifa wote wanakuja hapa, ni namna nyingine ya kuhakikisha nguo zinazotengenezwa hapa nchini, viatu vinavyotengenezwa hapa nchini, tunaifungua dunia iweze kununua baadaye ya kuifuata viwandani. Kwa hiyo ndio maana nimesema vijana hawa waliofungua haya maduka Red Tag na Skechers, basi tuwaunganishe na wenye viwanda ili waweze kuweka sections ambazo zitasaidia kupromote brand ambazo ni made in Tanzania.
Shukuru sana.
Asante.